Mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Tabia zako ewe mama ndizo zitakazosababisha uelewane na mume wako, hata kama yeye ndiye aliyekukosea. Uvumilivu wafaa sana. Tabia zako ewe mama ndizo zitakazosababisha uelewane na mume wako, hata kama yeye ndiye aliyekukosea. Uvumilivu wafaa sana.
Sikia tofauti mbili kati ya mpumbavu na mwenye hekima. Wewe mama, sikia tofauti mbili kati ya mpumbavu na mwenye hekima. Wewe mama, mwenye hekima ni mtu ambaye haongei haraka. Yeye anaposikia neno anachunguza kwanza. Mpumbavu naye ni mtu anayeongea ovyo tu, mpaka siri za ndani anatoa nje. Mwenye hekima ni mtu ambaye haongei haraka. Yeye anaposikia neno anachunguza kwanza. Mpumbavu naye ni mtu anayeongea ovyo tu, mpaka siri za ndani anatoa nje. Unawezaje kuwa na heshima katika ndoa yako mama? Kumtengeneza mumeo hujui. Unawezaje kuvumilia mapungufu ya mumeo mama? Siri za ndani unatoa. Unawezaje kutulia katika ndoa yako mama? Wewe ni mvivu wa nyumba. Ndiyo maana leo uko kwako, kesho kwenu. Ndiyo maana hutaki kutulia katika ndoa yako mama. Ndiyo maana leo uko kwako, kesho kwenu. Ndiyo maana hutaki kutulia katika ndoa yako mama. Ukitaka kujua thamani ya ndoa yako, waulize wamama wenye hekima, watakwambia wewe. Tengeneza mazingira,
Tengeneza mazingira ya ndoa yako ewe mama, epukana na marafiki washauri wabaya.
tengeneza mazingira mama.
Tengeneza mazingira ya ndoa yako ewe mama, epukana na marafiki washauri wabaya.
Palipo na chupa mbili,
Palipo na chupa mbili haziwezi kosa kugongana. Makosa makubwa ni pale unapojibizana na mumeo mama. Mumeo akisema na wewe unajibu kwamba nikuacha na Bwana kwetu leo nitarudi. Palipo na chupa mbili haziwezi kosa kugongana. Makosa makubwa ni pale unapojibizana na mumeo mama. Mumeo Waishi ndani ya ndoa, uwape moyo wa hekima, wadumu nao milele. Ee Mungu, wezesha wamama wengi leo, uwape moyo wa hekima, waishi ndani ya ndoa, uwape moyo wa hekima, wadumu nao milele.